Ziko wapi? Tamara, funguo ziko wapi?
Hmm?
Ai. Funguo ziko wapi nikupeanie?
Unaweza kunifahamu.
Okay.
Kunifahamu kifunguo ni hiyo. Oscar.
Daktari, funguo zote ziko sawa? Na ni zenyewe.
Kidogo tu tusikize daktari.
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hii ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako. Sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nimsumbua?
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test. Kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema
Daktari, ile maneno uliniambia niangalie dokumenti zangu, mbali na hiyo, nataka unisaidie pia. Pale kwangu nyumbani nilifukuza wale watu tulikuwa nakaa na wao. Lakini sasa nimegundua kwamba kuna funguo zangu hazipo tena. Kuna property zangu ninazo, shamba mingi sana niko nazo, na kila shamba iko na gate, na kila gate walikuwa na spare. Na kuna pia zile nyumba zangu pia, unajua. Kuna siku inafika labda mtu amechelewa kulipa rent kidogo, tunasumbuana naye kidogo, inabidi nichukue vitu zake niweke kwa nyumba fulani. Tunaweza isema gala, lakini kwa lugha ya Kimombo tunasema inaitwa store. So mimi nachukua vitu naweka pale mpaka mtu anapopata pesa akuja kulipa tena daktari. Sasa funguo zangu zimepotea na ni funguo nyingi sana daktari. Ya, mimi chenye tu naomba daktari, funguo zangu nazihitaji. Maana hizo funguo ziko na kazi sana daktari. Ya daktari, naomba unisaidie hilo.
Haya, sawa sawa.
Yes.
Umesema ni funguo zako za property.
Property yangu daktari.
Yes.
Na ni funguo nyingi.
Na ukiadhani nani yako nayo?
Daktari, kwa kweli sababu mama yangu mzazi hawezi kuwa nayo, maanake pia nimemuuliza akasema hajaziona. Kwa akili zangu daktari, ni hawa wanawake ambao niliwafukuza kwangu nyumbani. Yeah.
Haya. Kwa sababu ya muda nitamwambia hawa si mupee kijana kifunguo.
Ndio.
Tafadhali Oscario, waambie wape kijana funguo, mimi niondoke tafadhali.
Nani anaweza kuona hizo vifunguo? Sababu unajua bro, mi sikudhani huyo sijui mbona umegusia hiyo story sahi. Mbona ukusema mapema tuambie daktari before akam?
Wakati daktari aliniambia nichunguze sana zile dokumenti zangu huenda haziko sawa. Hapo ndio nigundua pia funguo zangu pia hazipo.
Ile time yote hukuwa isema bro.
Hiyo time yote. Mimi yani nimechanganyikiwa tu yani unajua. Juu mimi nilistuka. Wakati daktari aliniambia kwanza huyu ni mama na mtoto. Yaani mimi nimechanganyikiwa kabisa, vitu zimenichanganya akili kabisa. Nashangaa hii dunia inaenda wapi? Nashangaa. Tamara, naomba kama funguo ziko munipe saizi.
Kuna hizo funguo.
Sitaki maneno na nyinyi, tushamalizana na nyinyi. Tushaondokana, zile siwajui au mnijui. Sasa nataka ni funguo zangu. Hiyo mambo ishe.
Na
Hebu kwanza acha nimuulize. Kuna storekeeper wako ulikuwa unachafungua kuwekea kwanza?
Funguo zilikuwa pale kwa nyumba.
Before wafukuze zilikuwa.
Sikatai.
Funguo zilikuwa.
After mwafukuza ziyuko.
After kutoka mimi sikugundua, akili sijui, nimeiona baadaye, nimeenda kugundua wakati daktari ameniambia niangalie dokumenti zangu. Hata nimeshindwa kufungua pale kwa dokumenti zangu kwenye kuweka. Funguo za pale pia zipo. Yeah. Na ni hawa, hakuna mwingine ameingia kwangu nyumbani.
Oscario. Oscario.
Yeah.
Oscario, tusipoteze muda, si ndio?
Ndio.
Unajua kuna vitu zingine mtu anajitakia tu. Unaambiwa nipe kifunguo yangu, unakataa. Na mama aliona, msichana akaona kenye nilifanyia mama. Na mimi sitaki niulize maswali mengi, nitawauliza hii. Unapea kijana funguo ama umupei?
Upewi.
Sasa usikalio hapa, hata ingekuwa wewe mimi, ungefanya vipi?
Kwa ngumu daktari.
Unaona, tabia zao ni mbaya, hawataki kunisikiza. Si mimi ama kuna shinda nikiwanguza nawanguza tu kidogo. Sitaki ni kwa sababu si kesi kubwa, kuanguza tu kidogo, wakupee kifunguo, tuendelee na mambo mengine, si ndio?
Yeah, daktari. Kuna watu pia wanahitaji nyumba, kuona nyumba. Funguo sina. Hawa ni customer napoteza. Daktari, mimi naomba ufanye venye utafanya. Mimi nitatumia chochote chenye utahitaji, mimi nitakupa.
Hamna shida.
Na nahitaji tu funguo zangu daktari. Ni hayo tu leo.
Hamna shida.
Yeah.
Haya. Oscar,
Ndio.
acha niwape nafasi ya pili. Ndio nifanye mambo yangu. Tamara na amesema Penina.
Mjenge nini kijana kifunguo.
Hiyo kifunguo Penina unajua mali iko wewe.
Oscar, unajua huyu mtoto kwanza naweza sema kichwa yake ni mbaya. Juu hizi funguo alitengeneza kila mtu na spare yake yake. Hata yeye mwenyewe ako na funguo. Ni kutusumbua na tu anatusumbua. Hata mimi niko nazo lakini siwezi tembea nazo saa yote.
Anatusoma kichwa.
Mimi niko na zangu, yeye ako na zake, Tamara alikuwa na zake. Juu tulikuwa na okay ya kufanya anything kuhusu hizo funguo na milango zenye tunafunguanga na
Ni sawa, mnasema niko na funguo zingine. Mnakaa nazo za nini na mimi sina biashara na nyinyi tena? Si tushamalizana na nyinyi. Mnakaa nazo za nini?
Sasa
Unataka za nini? Unataka za nini?
Funguo ni zangu.
Tulitoka tukaenda wapi?
Mimi niliwafukuza kitambo na kwangu hamwezi kuja tena. Hizo funguo mnafanyia nini funguo zangu?
Nilisema hiyo boma hakuna kutoka.
Lakini Oscar, wacha
Patianeni funguo.
Hatupeani.
nikwambie. Unajua kama hata ni documents za kujaza hizo makaratasi za hizo maplots zote, sisi kila mtu ako na copy. Unasikia? Sasa tuko na right ya kukuwa na hizo vitu zote hadi funguo. Sasa akianza kutuanika ati tumeiba funguo na ni yeye mwenyewe alikuwa anapea kila mtu. Kama ni document, hata akitaka kuuza shamba, unajua lazima atutafute. Juu hata sisi tulisign hizo makaratasi. Kama ni funguo sisi wote tuko nazo. Yeye na ukelesi wake na kukaa na magirlfriend wengi, anachukuanga funguo anapatia kila mtu. Lakini sisi tuko na funguo zetu. Sasa yeye asituletee. Kama anataka aitishe tu funguo roho safi akapewe funguo, lakini hiyo mambo ya kusema ati tumeiba, sisi hatujaiba.
Haya.
Alipea kila mtu funguo yake.
Tafuta funguo zako.
Ndio daktari.
Unajua tunaongea sana. Sijui ngali burendi, sijui uko na zibea. Kijana ameitisha kifunguo. Mulishaondoka kwa nyumba, si mumupe.
Mnakaa nazo za nini? Mshaenda, mshaenda.
Wapatiane.
Tushamalizana.
Yeah.
Funguo zangu zirudi.
Juu hadi mali anaweka documents unasema funguo zake zina miss.
Aziko, ziko.
So huwezi confirm documents bila hizo funguo.
Siwezi angalia dokumenti zangu.
Na huwezi vunja.
Siwezi vunja hiyo loka, siwezi. Siwezi.
Leo hii sikio imekufa. Wacha tuone kama hii itasikia ndawa. Isiposikia ndawa, shida yako, lakini ndawa yangu kila mtu lazima asikize. Evans na mama, mtaniruhusu
Yes.
Yeah.
ninguze msichana kidogo.
Yes.
Ni Tamara ako nazo daktari?
Kio
Daktari, hata wawe wote mwenye wako nayo waguze. Waguze.
Kio inasema msichana ako nayo na ako na plani ya kuimba. Sawa sawa.
Okay.
Sasa mimi unajua kioo indanganye.
Wanataka kuchange document.
Sasa mtaniruhusu tafadhali.
Eh.
Oscario.
Ni sawa daktari.
Fanya kitu
Nitamunguza tu kidogo na hii kijiti yangu. Mama najua hujaona hii kazi. Hii ni kijiti. Nitamunguza kidogo. Alafu kama yeye ndo ako nayo ama yeye hana, hakuna kitu kitamfanyikia.
Watatoa.
Lakini kama yeye ndo ako nayo,
Yes.
mtajionea sarakasi.
Ni sawa daktari.
Sawa sawa.
Daktari, sio nadhani utanitishia. He? Sitishikangi mimi.
Funguo tupeani, hatukuja tu vizuri tutakupea funguo.
Ziko na tupeani.
Aswa aitishe bibi yake funguo, asiniitishe mimi. Mimi niko na zangu na ziko kwa nyumba.
Na nisitishe na sipeani.
Sijatembea nazo. Labda uitishe bibi yako funguo.
Sipeani na sipeani.
Hapo mimi si yuko.
Asante, asante.
Hamtanitishia na vitu zenu hapa, he?
Mimi nishamaliza. Mimi nishamaliza.
I'm unstoppable.
Sina kesi na nyinyi. Sawa.
Asante, asante. Oscario, unajua mimi sipendi kuumiza watu. Ila watu wanatakanga kuumizwa.
Ni kweli hiyo.
Ni sawa.
Yeah.
Sasa mimi nitanguza kidogo. Mimi najua mtu akishaniambia niko nayo na sirundishi, hiyo inaonyesha kichwa ni ngumu
Hiyo funguo narudisha.
na tabia zao ni mbaya. Sawa sawa Evans.
Hiyo funguo narudisha.
Ndio.
Sawa sawa.
Rudisha. Kwa nini nimefanikiwa?
Ndio.
Hiyo ni tabia yake.
Daktari, umefanya nini?
Evans, huyo ndo mtu ako na kifunguo yako.
Yes.
Na kama atarudisha wewe ndo confirm document, ukonfirm kila kitu, ujue kila kitu kiko mahali ambacho kinapaswa
Yes. Ni sawa daktari.
Nimefanikiwa.
kukua.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa wacha mjionee mama, hiyo ndo kazi yangu. Hiyo ndo kazi nafanya. Kama kuna mtu amekukosea, mimi unanipigia.
Kazi ya daktari mama.
Sawa sawa.
Kazi ya daktari.
Ui, nimefanikiwa.
Na sasa daktari, sasa tuseme saa hii kuna kitu unataka ujaribu. Ukiguza huyu na hiyo kiboko na ana hizo funguo, haezi atajikuna ama atajikuna
Ngani?
Nimefanikiwa nini Eva?
huyu?
Mama, kama
Eh.
Mimi
unajua makosa,
Inapotea.
ipotee ishi. Nilimalizana kitambo sana.
nikiweka dawa ni kama kushika mwizi.
Mimi sina biashara.
Nashika mule mtu ako na.
Konayo.
Yes.
Kwa hivyo nikimunguza haitamuaffect. Lakini angekuwa nayo ingemuaffect.
Okay.
Yes.
Unauma, unasikia kujikuna wapi?
Ui, kila mahali.
Mm.
Ui.
Na sasa mbona uko na mburudishe kifunguo utaki?
Si funguo nilijua ni zangu.
Ulijua ni zako wakati ulikuwa ushamalizana na nyinyi, nikawafukuza nikamwambia biashara yenu sitaki tena.
Mm.
Funguo ilikuwa ya nini?
Ui.
Yes.
Nitarudisha funguo basi, nitarudisha.
Uliona sisi ni wajinga. Uliona mimi nilikuwa mjinga sana. Nakubembeleza mara ngapi? Rudisha funguo, wewe rudisha funguo.
Nitarudisha. Oh.
Unasema ati nini ifanyike, si inaweza fanyika, si ndio? Yeah.
Mm.
Oh.
Funguo uko nazo?
Niko nazo, nitarudisha.
Utarudisha funguo? Yeah. Sasa ndio umeamua utarudisha, si ndio? Na nikisema sitaki hizo funguo.
Au.
Na wewe mbona hukuambia Tamara kenye ulikuwa unasikia?
Ndio naweza sema sitaki hizo funguo.
Si ungeambia arudishe na uliona kazi ya
Naweza sema sitaki hizo
Lakini sasa
daktari.
funguo.
tuliona kila mtu anafaa kuwa na funguo zake usikie.
Yes.
Si hata yeye mwenyewe ako na funguo zake. Nini anatusumbua tu bure? Tamara tu kama uko na funguo chukua tu wape. Lakini documents za shamba hatuwezi peana. Hatuwezi peana hizo.
Wewe patiana vitu za wenyewe.
Kama uko na funguo chukua tu peane.
Yeah. Hivyo nasema usianze kwa kichwa ngumu, saa zingine isaidii.
Nitarudisha.
Yeah.
Nitarudisha Oscar. Nitarudisha daktari, nitarudisha. Au.
Bado.
Oh.
Tamara, funguo ziko wapi nipeane?
Uwe.
Si uniambie mahali ziko nikuchukulie. Ziko wapi? Tamara, funguo ziko wapi?
Mm?
Hai. Funguo ziko wapi nikupeanie?
Niko nazo.
Si unipe niambie penye ziko nikuchukulie.
Ame daktari nitachukua.
Lazima dawa iishe kwanza ndo atarudisha.
Ambia daktari nitarudisha, mwambie nitarudisha.
Wacha dawa ifanye kazi yake. Ndio ukuwe mfano kwa watu wengine tabia kama yenu.
Mwambie nitarudisha. Mwambie nitarudisha.
Ukishatoka kwa wenyewe umetoka.
Mwambie nitarudisha.
Usinishike.
We.
Oh.
Usinishike.
Si urudishe funguo.
Nitarudisha. Ambia daktari nitarudisha.
Si utakufa, si urudishe funguo.
Mama, wachana naye. Wachana kumhurumia. Unahurumia huyu ibilisi mwizi jambazi. Unamhurumia nini? Wachana naye. Wachana naye. Mama, ile yako mzuri pia.
Mwambie narudisha Oscar.
Mimi sipendi vile ulikuwa na roho mzuri mama.
Mwambie nitarudisha.
Sipendi roho yako mzuri mama. Mama, hizo vitu zangu zilikuwa zinaenda.
Wewe ambia mtoto wako arudishe funguo, si atakufa.
Hao watu na maibilisi wacha wakufe. Unahurumia nini mama? Hao watu wamepitishia mambo gani mama?
Mimi siwezi taka mtu akufe.
Lakini nyinyi naye hata si watu wazuri. Sasa nasi mumsaidie aende,
Na unaongea vibaya na mtoto wako. Si umwambie arudishe funguo.
Tumsaidie nini?
mumsaidie apeane ufunguo basi.
Wakati nimebembeleza mara ngapi hapa nikimwongelesha leta funguo hizi, leta funguo.
Namsaidia wewe.
Nimwambie narudisha. Mwambie narudisha.
Rudisha funguo za wenyewe.
Mwambie narudisha.
Usinikaribie.
Ndio daktari.
Sasa umeona nimemunguza tu kidogo.
Mm. Mm.
Ila nataka kusema mkiwa na shinda unanitafuta.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ndio uzuri ya daktari anafanya akiwa mbali.
Yes, ukiwa Marekani wapi kila mahali mimi nasaidia tafadhali. Yes, usiwe kulala na shinda.
Yes.
Mm.
Mtu hapaswi kulala na shinda, yes. Asante.
Mama, unamhurumia nini unamhurumia? Wewe ni kama mali kijana yako ilikuwa inaenda, unamhurumia nini huyu mwizi?
Si basi arudishe funguo.
Mimi hata sitaki arudishe, sitaki hata arudishe.
Nitarudisha. Nitarudisha.
Sitaki arudishe.
Nataka sitaki hata arudishe.
Si atakufa.
Na wacha akufe. Wacha akufe.
Sasa akikufa utakula nyama.
Nimembembeleza mara ngapi?
Akikufa utakula nyama.
Mimi sitakula nyama sababu mtoto wako ni mwizi, unamfunza vibaya.
Wewe wacha kuongea vibaya.
Unamfunza vibaya.
Na hata wewe naye ndio mwingine unakuja kuwasha hapa moto yenye haina hata mwelekeo.
Unaniongea basi akufe.
Si unamlea vibaya. Wacha, hiyo ni adabu yake.
Ndio daktari.
Na kwa sababu hata hukujua kulea watoto.
Nadhani msichana amesikia,
Ndio amesikia
Nyamaza wewe, nyamaza.
si ndio?
daktari.
Nyamaza.
Ndio.
Usijaribu kuninyamazisha
Amesikia, itabidi
Nyamaza.
wewe.
tuondoe kwa sababu naona kuna vita inataka kuanza hapa.
Usiniguze wewe.
Eh.
Usiniguze, unasikia?
Anipe kifunguo,
Mm.
Unasikia wewe?
nipe kijana,
Usiniguze.
Mm.
mimi niondoke, si ndio?
Mm.
Tafadhali.
Sasa utamfanya isimame basi.
Utamkaribisha hapa tafadhali, zaki kuni nini?
Eh. Tamara unaweza karibia, daktari anakuita.
Mimi hata mngewachana naye afanye mpaka kesho.
Haya, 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 tosha, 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 tosha. Haya, pea kijana funguo, pea kijana funguo. Pea kijana funguo.
Ndio hapa. Ndio shika.
Daktari, hizi funguo nishike mwenyewe.
Pea daktari kwanza ashike.
Pea daktari funguo.
Asante. Evans, ndio hii funguo zako.
Yes.
Nikidhania haina mambo mengi, unaweza kunifahamu.
Okay. Okay.
Kwa sababu kifunguo ni hiyo. Oscario,
Ndio daktari.
Naona
umeona?
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Na asante kwa kunisikiza
Eh.
Lakini utampea funguo ya nyumba yake.
wito wangu.
Shetani ashindwe.
Asante
Si ako na right ya kukuwa na funguo yake.
ya daktari, funguo zote ziko sawa na ni
Oscario.
Kidogo tu tusikize daktari.
zenyewe.
Asante kwa kusikiza wito wangu wa kuja hapa.
Nashukuru.
Na nimesema Evans ukiwa na shinda, usikose kunipigia mama ukiwa na shinda.
Yes.
Hata ukijua mtu akiwa na shinda, unamdirect kwangu.
Yes.
Simu tu mimi nitasaidia, sawa sawa.
Sawa daktari.
Hata mama mtu akikuchokoza, nipigie simu ni.
Eh. Kwanza huyu mama.
Mm.
Huyu mama.
Sasa mimi nimekuchokoza wapi na wewe?
Unasikia venye anaongea hapa?
Kazi wewe ni
Bishane.
Eh.
kuzaa watoto na waache.
Oscario.
Sawa, nyamaza.
Ninyamaze vitu gani?
Oscario.
Nyamaza.
Saa hizi ndio nimekuwa bubu.
Mama anajaribu kuongea.
Daktari unasema nini?
Mtu akiwa na shinda, unanipigia tu simu, sawa sawa.
Eh.
Unaniambia daktari inanisumbua.
Okay.
Mimi nitatengeneza, sawa sawa.
Yeah. Sawa.
Na Oscario, shida zingine pia usinipigie nikunje, sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Ingine unanipigia simu unaniambia daktari kuna kitu imepotea.
Mm.
Unanitumia kama ni jina ya msichana anaitwa Tamara.
Eh.
Mimi nadeal na yeye. Unajua nyumbani mimi ni mzee pia, kwa sababu sipaswi kutembea tembea sana, lakini kijana alinifurahisha, kuongea kwake ulinifurahisha, na ndipo niko hapa, sawa sawa.
Yes. Sawa daktari.
Haya, asante, nashukuru na naomba niondoke kwa sababu niko na jambo,
Asante.
Mm.
sawa sawa. Na kwa muda mrefu sijasafiri nje ya nchi, nataka kusafiri kidogo, sawa sawa.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Naenda nje ya nchi kidogo, kwa hivyo unaweza kosa kuniona Evans, lakini ndio maana nimesema ukiwa na shida unanipigia tu simu, nitafanya
Mm. Mm.
Uko.
Kiwa huko.
nikiwa huko, sawa sawa.
Mm.
Yes.
Mm.
Nashukuru mama, kijana na pia Oscario kwa kuniita hapa, na Mungu ambariki, sawa sawa,
Mm. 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 Mm.
Tunashukuru sana.
sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Na sioni mengi mengine ya kuongezea, ni hayo tu tafadhali,
Mm.
Yeah.
Mm.
sawa sawa.
Sawa daktari.
Sasa naomba niondoke Oscario.
Sasa daktari, tunashukuru sana, hizo kifunguo zimerudi, though Evans alichelewa kutuambia ni kazi huku umepangia, amekwambia tu sahi sahi, lakini tunashukuru umeifanya.
Mimi niko ready, ndio nakwambia mimi niko ready.
Eh.
Hata nikienda wapi mimi nitahudumia mtu, sawa sawa.
Mm.
Sawa daktari.
Sawa sawa Evans.
Yes.
Wewe angalia hiyo document.
Okay.
Ukikosa, ukitaka niifanye nikiwa uko mbali ama ni nje, mimi nitakufanyia.
Yeah. Yes. Utanifanyia?
Mimi nitakufanyia, lakini yote mbili document zitaru.
Yeah. Itarudi.
Sawa sawa, hiyo ni ukikosa.
Yeah. Okay.
Ukipata, Mungu asifiwe. Sawa sawa.
Ninaenda kuziangalia, nikipata nitakupigia simu nimezipata.
Haya.
Nikikosa pia nitakujulisha daktari.
Haya, thank you.
Yes.
Oscario.
Sawa daktari, wacha mi nitafute huyo baba Evans na pia nitatafuta kina Sandra sababu kuna uchunguzi nafaa kuwa nafanya fanya hapa daktari. Since Sandra kuna vitu alituambia mara sijui alikuwa ameolewa nini, so kuna vitu nataka niangalie angalie alafu tujue itakuwaje. Lakini tunashukuru daktari umekuja hapa. Wacha niite hao watu wengine wenye umenidirect niwaite, and then from hapo tutajua itakuwaje daktari.
Haya, asante, lakini kuna pale umenipoteza kidogo. Sandra ni nani?
Sandra ni ex-wife wa huyu Evans daktari.
Oh, bibi wa huyu.
Yeah.
Sandra.
Wacha nataka kumfanyia uchunguzi sababu pia nataka kurudiana na Evans, so nataka before arudiane na Evans to make sure mambo iko sawa, na nataka nijisaidie mwenyewe. Nikishindwa kujisaidia ndio nitakuita unisaidie.
Wewe fanya kazi yako, ukishindwa si mimi nitaingililia kati, si ndio?
Yeah.
Na nilisema hapo awali si lazima mtu aende polisi kuripoti kesi. Pia polisi ni binadamu. Ikiwashinda
Ukuletea.
Naletea.
unatuletea, sawa sawa.
Yes.
Hawawezi fanya hiyo kazi yote. Nchi ni kubwa na watu waliopewa kipawa na Mungu wako, sawa sawa. Asante.